Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibi qulubina wa shafi'i dhunubina wa qaidi masiratina الرسول الأمجد والنبي الأعلى المسدد الذي يسمى في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد صلى على محمد وعلى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Mashekhe, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa natoa pole nyingi sana kwa ndugu yetu Sayyid Muhdhar Aidarus na familia nzima kwa ujumla kwa msiba huu mkubwa kwetu sote, lakini kwake yeye ni zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subra, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokee marehemu na amweke katika makazi ya watu wema inshallah. Katika nasaha zangu ambazo nitazitoa kwa ufupi ni kuhusiana na mauti. Kufa ni katika mambo ya kimaumbile, ni mambo ya kawaida, lakini ni jambo ambalo halizoeleki. Kufa ni kama jua kutoka, ni maumbile ya ulimwengu. Kila siku jua la chomoza mashariki na lazama magharibi. Hii ni kawaida. Ni kama maji ya bahari, kuna maji kupwa na maji kujaa. Ni kama mwezi, kuna mwezi mwandamo unakuwa mdogo, kisha unaongezeka, unakuwa mkubwa, unapotea, halafu wachomoza tena. Ni mambo ya kimaumbile, ndivyo ilivyo mauti. Lakini binadamu amezoea mambo yote ya kimaumbile isipokuwa mauti hajayazoea.
Ya Allah. Ya.